Yo boy Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa ndani ya Tanzania. E bana, katika maisha kuna mambo mengi sana unaweza ukapitia especially hustle za maisha ni hustle ambazo huwa zinamchukua mtu kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. I say kile kipindi cha katikati cha transformation ni kipindi kigumu sana, ni kipindi ambacho unaweza ukakata tamaa pia, kwa sababu ya vitu ambavyo unavyopitia ni vitu ambavyo kwa hali ya kawaida kawaida ni vigumu sana kuamini kama ipo siku na mimi nitatoka. Especially kwa watu ambao wana hustle kutoka maisha ya chini sana. Nachomaanisha ni kwamba anatoka kwenye watu wazazi ambao hawana kipato cha kumsomesha, cha kumwendeleza biashara mbalimbali. Ni issue ambayo huwa ni ngumu sana kuja kufanikiwa, na watu wengi sana huwa wanafika mahala hadi wanakata tamaa kabisa. Kuna wengine kujihusisha na mambo ya ulevi, madawa ya kulevya, ili mradi tu kupunguza msongamano wa mawazo katika vichwa vyao. E bana, katika transformation hii hapa watu wengi huwa wanashindwa kabisa nini cha kufanya. E bana, issue ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii leo hii imekuwa ambayo imeenda viral sana kwa watu wengi ni kumuhusu bilionea mpya ambayo anajulikana kwa jina la Billionaire Laizer. E bana, issue hii imekuwa ikitrend sana kwa mitandao ya kijamii ikimuhusu tajiri bwana, tajiri mpya kabisa wa Kimasai huyu ambaye anamuita Billionaire Laizer, baada tu ya kuibua madini yenye thamani kubwa sana, zaidi ya bilioni 9. E bana, watu wengi sana wamekuwa wakicomment katika kurasa za Instagram mbalimbali wakimwongelea. Yani ni issue ambayo imekuwa ikitrend sana kwa mitandao ya kijamii. Ila issue ni kwamba kuna nyingine ambayo imewashtua sana watu kuonekana kwamba bilionea huyu bwana ana watoto 30. Yani ni issue ambayo watu wengi imewashtua sana, na wanawake wanne. Alafu vile vile chingine ambacho watu kimewashtua zaidi, kaishia darasa la 7 tu. Aha. Na mila na desturi za Kimasai za zamani walikuwa akimaliza darasa la 7 hawaendelei tena na shule, watajikuta wapo kwenye ufugaji, wapo kwenye shughuli mbalimbali, uchimbaji wa madini. Lakini issue ambazo zilikuwa zikiwatoa sana hapo, walikuwa hawaamini kabisa kuhusu swala la elimu. E bana, bilionea huyu Laizer yeye ameishia darasa la 7 na kuanza ufugaji akiwa mdogo sana, na kuna baadhi ya mashamba ambayo aliachiwa na baba yake akiyaendeleza. Bwana Laizer amekuwa mtu ambaye maarufu sana kwa muda mfupi sana. Amekuwa watu wakimzungumzia sana kwa kile kitu ambacho amekifanya. Na ukiangalia sasa hivi karibia Tanzania nzima wanajua Laizer amegundua madini yenye thamani kubwa sana. Na issue ni kwamba kuna kauli nyingi zimetoka kwa viongozi kumsifia kwa kile kitu ambacho amekifanya. Aha, amefanya kitu kikubwa sana kwa sababu itatuletea heshima hata kwa nchi yetu, kwa sababu tumeweza kugundua madini ambayo yana thamani kubwa sana. E bana, leo hii bilionea huyu ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusu haso zake za maisha, the way alivyoanza kuhaso kwenye madini mpaka amefikia hatua hii hapa ya leo kufanikisha kitu kama hiki hapa, kitu kikubwa kimeenda viral sana kwa watu. Amepitia haso nyingi sana, amefanya vitu vingi sana, amewekeza mara nyingi sana hususani kwenye swala lake la madini, lakini hakuweza kupata faida. Lakini Mungu Sosman leo tena ameweza kuwa mtu maarufu sana kwa kublessiwa na Mwenyezi Mungu kupata madini makubwa sana, na watu wengi sana sasa hivi wanamzungumzia tajiri huyu ambaye anajulikana kwa jina Billion Laizer. Sasa hivi watu ndio wanavyomuita hivyo bwana, kwa kile kitu ambacho anakifanya. E bana, issue ni kwamba bilionea huyu alikuwa mtu ambaye ana try sana kufanya vitu vingi, na inatupa moyo hata sisi ambao tuna struggle, tupo maisha ya chini, tuna imani ya kwamba one day tutakuja kufanikiwa, kwamba tusife moyo kwa kile kitu ambacho tunachokifanya, tuzidi kuamini one day mambo yatakuwa shwari kabisa, kwa sababu ijulikane kwamba hustle huwa zinamfanya mtu kwamba Aweze kusahau kama kuna kufanikiwa, kwa sababu hustle bwana ni hustle ambazo yani ni vigumu sana kutambua kama one day nitakuja kusucceed, lakini issue ni kwamba ukihustle one day utakuja kufanikiwa. E bana, hii ni Top Level TZ.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.